Lameck Nchemba, Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mazingira na Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Dr. Rehema Nchimbi, Mkuu wa Mkoa wa Singida, Mheshimiwa Gulam Hafidh, Mwenyekiti wa ALAT, Mheshimiwa Emmanuel Jumanne Luhahula, Mkuu wa Wilaya ya Iramba, wajumbe wote wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh Abubakar Khalid, mshauri wa Mufti, Mheshimiwa Khamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Suleiman Said Lolila, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Al-Ustadh Salum Abed, naibu katibu mkuu utawala, Ustadh Muhammad Khamis, naibu katibu mkuu dini, Sheikh Musa Ahmed bin Juma bin Hamed Al-Buhri, katibu wa Mufti, Mheshimiwa Sheikh Salum Muhammad Mahami, Sheikh wa mkoa wa Singida, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama BAKWATA makao makuu, Waheshimiwa wageni wote mliohudhuria, kila mmoja kwa nafasi yake, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia niwashukuru watu wa Singida kwa kubahatika kusoma maulidi kitaifa katika mkoa wa Singida katika eneo hili la Shelui. Kwa kweli hii ni bahati kubwa sana, na tunawashukuru kwa kutushirikisha ili tuyalete maulidi huku. Wametushirikisha katika jambo la thawabu. Lakini bahati kubwa sana ninayosema ni ile kwamba mwaka huu imesadifu tarehe ya maadhimisho ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu, ambapo ndio usiku wa kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia mle msemaji wa Barzanji, wakhtulifa fi ami wiladati wa fi shahriha wa fi yawmiha ala aqwali lilulamai maruwiya, kuonesha namna gani makindano ya tarehe ya kuzaliwa bwana mtume sallam. Lakini akasema warajihu annaha qubaila fajri yaumi lithnain, tamko lenye nguvu au kauli yenye nguvu au mapokezi yenye nguvu ni yale yenye kueleza kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa usiku wa Jumatatu, na ndio huu ambao watu wa Singida wameupata mwaka huu. Msalini mtume. Mimi nina maneno machache tu kwa sababu mengi yamefilisiwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, na Mwenyezi Mungu amjaalie mambo aliyozungumza ni makubwa, lakini kama mufti natoa nasaha chache tu kabla sijafanya kazi yangu ya mwisho ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, Waislamu tunachotakiwa sasa hivi kufanya ni kujenga mapenzi ya kupendana kama Waislamu. Mtume anatuambia jambo bora ambalo mtu anatakiwa awe nalo ni idkhalu sururi ala almuslim, ni kutia furaha kwa Muislamu mwenzio. Kwa hiyo tabia hii ndiyo iliyotukusanya usiku wa jana kumweleza bwana mkubwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya tabia zake kubwa zilizothibitishwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aya 4 katika surati Nun, wa innaka la'ala khuluqil azim. Mtume amejenga mapenzi, amejenga watu kushirikiana, amejenga watu wawe na mshikamano na umoja. Alipohama tu kutoka Maka kwenda Madina, jambo la kwanza kubwa alijenga mshikamano, akajenga umoja na akajenga udugu kati ya masahaba waliokuwa wakiitwa Muhajirin na masahaba wa Madina waliokuitwa Al-Ansar. Kwa hiyo na sisi kama tunamfuata Mtume ambaye tumesomewa tarehe yake na historia yake usiku wa jana kote duniani, ni juu yetu sisi kufuata mafunzo aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mna nyinyi Waislamu kwa mtume wa Mungu kiigizo kizuri. Tumuigeni mtume katika kupendana, tumuigeni mtume katika kushirikiana, tumuigeni mtume katika umoja na mshikamano. Tuache majungu, tuache hasadi, tuache fitna, tuache kila kitu kisichokuwa na faida. Alfitna naima fala tuqidhuha. Maelekezo ya mtume anasema fitna ni kitu kilicholala, msikiamshe, kiacheni hivyo hivyo, msikiamshe. Fitna ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo Waislamu tufuateni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuwe watiifu kwa viongozi, jambo ambalo limepotea katika umma huu. Umma huu siku hizi kila mmoja ni msemaji. Umma huu siku hizi kila mmoja ni shekhe. Haiwezekani kila mmoja awe shekhe. Mashekhe watakuwa wangapi? Lazima kuwe ni shekhe, mtu amespecialize katika ilmu ya dini, anakubalika na ana akhlaq. Na sio kila shekhe anafaa, sio kila shekhe anafaa. Shekhe ni yule ambaye ametakhallaq ila akhlaqi za Mtume Muhammad. Sio shekhe wa kutia fitna, shekhe wa hasadi, shekhe wa kuchonganisha watu, shekhe asiyejua anaelekea wapi, shekhe asiyejua neno gani linafaa wapi. Likulli maqamin maqal walikulli zamani rijal. Kila mahala pana maneno yake ya kusema. Sio mtu ajisemea semea tu ajui hapa panasemwa nini, mahali pana harusi anazungumza mambo ya mazishi. Kwa hiyo tuwe na utiifu kwa viongozi. La yuflihu qaumun fawda la sarata lahum wala sarata idha juhaluhum sadu. Anasema taifa lolote haliwezi kufaulu litakapokuwa halina viongozi. Haiwezekani. Watu lazima wawe na viongozi na wawatii. Mungu anathibitisha walikulli qaumin had, wana kila watu kiongozi wao. Walikuli zamanin daulatu wa rijal, zina kila zama dola yake, serikali yake, mamlaka yake na watu wake, aina ya watu wake. Kila zama ina namna hiyo. Kwa hiyo kila zama watu wawe watiifu katika uongozi uliopo. Tukifanya hivyo ndio itakuwa tumemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumefuata vizuri mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuthamini vile vile udugu tulionao. Udugu tulionao umegawanyika mafungu mawili. Kuna udugu wa Kiislamu ambao Mungu amesema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si mengineyo Waislamu waumini wote ni ndugu. Mwagombana kuhusu nini nyinyi na hali ya kuwa ndugu? Na al-ikhwa, ikhwa, ikhwa, tamko la ikhwa ni wingi, ni plural ya neno akh yenye maana ya ndugu. Wingi wake ni ikhwa, lakini kuna tamko jingine lenye maana ya ndugu vile vile, yenye maana ya wingi hapa, ndugu, ikhwan. Ukisema ikhwan ina maana ya ndugu wengi, ukisema ikhwa ina maana ya ndugu vile vile. Kwa nini Mungu akutumia ikhwan akatumia ikhwa? Hii ni taaluma inahitaji muda mrefu kuelezea, na dokeza kidogo. Amesema Mwenyezi Mungu kutumia neno ikhwa badala ya kutumia neno ikhwan, kwa sababu ikhwa ndio yenye kunasibiana na ule udugu wa toka ntoke, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo hakuleta neno ikhwan ambalo limeenea, ameleta neno ikhwa ili kuonesha Waislamu ni ndugu kama vile alivyo mtu na ndugu yake, kaka yake aliyezaliwa naye, baba mmoja mama mmoja. Innamal mu'minuna ikhwa. Kwa tutengenezeni udugu tuliokuwa nao. Madha taqatu bainakum fil islam, madha taqatu fil islam bainakum wa antum ya ibadallahi ikhwan, limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fil qalbi islamu wa iman. Anasema kunani kugombana kati yenu nyinyi Waislamu na hali ya kuwa enyi waja wa Mungu wote nyinyi ni ndugu? Katika utaratibu huu wa kugombana gombana na kuacha kushikamana na kuwa watu wamoja kunasababisha Muislamu mwingine apate majonzi katika moyo wake, ikiwa ana Uislamu wa sawasawa na ana imani wa sawasawa. Kuna nini? Nani amesema maneno haya? Mtaalamu mmoja aliyotoka mashariki kwenda magharibi, ametoka mashariki Iraq, Baghdad, akaenda Andalus, Spain kwa sasa. Anasema beti hizi, anaitwa Abul Baqa Arzundi, Sasa madha taqatu fil islami bainakum. Kwa hiyo Waislamu tuwe na mshikamano, tutengeneze udugu tuliokuwa nao. Lakini tunao udugu mwingine, udugu wa Kitanzania. Huu udugu wa Kitanzania unaenea watu wote. Tupendane kama Watanzania bila kuangalia dini gani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia Waislamu namna ya kuishi na watu wa dini nyingine. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hasa Mwenyezi Mungu amekatazi kutokana na wale watu wasiokuwa Waislamu, hawana ugomvi na nyinyi sini, wala hawana matatizo na nyinyi ya kumitoa katika miji yenu. Mungu amekatazi kuwatendea wema na uadilifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu swala la kutenda wema, kumtendea mwanadamu na uadilifu, kumfanyia uadilifu mwingine mwanadamu mwingine, ni jambo ambalo analipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ni udugu ambao tunatakiwa tuujenge wa Kitanzania kama Watanzania, bila kujali dini, kabila au sehemu ya mtu anakotoka. Na hayo ndio mafunzo ya Uislamu. Lakini kwa kukatisha katisha tu, tuangalie malezi ya vijana wetu. Vijana wetu wameharibika kidogo katika malezi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu majumba yetu yamekuwa ni matupu, hayana darasa. Zamani ilikuwa kila nyumba ya mzee ndani yake kuna darasa ya kuwafundisha wanawe namna ya kuishi, namna ya kuheshimu watu wazima, namna ya kuheshimu kaka zao, dada zao, mama zao, shangazi zao, namna ya kuheshimu watu kando ambao sio ndugu. Akitoka mtu mzee kutoka mtaa fulani enda mtaa fulani, kashika kapu au mfuko aina yoyote, mtoto wa mtaani anampokea yule mzee na kumpelekea nyumbani kwake. Lakini sasa hivi jamii imeharibika, hakuna mtoto anayeweza kulifanya hilo. Anaona kwamba haya yote ni upuuzi, mzee gani, mzee basi simjui huyu, anadharau. Na pia kwa ulimwengu ulivyoharibika, hata mzee mwenyewe pia hawezi kukubali. Nikimpa mfuko utafika kweli huyo? Itakuwa na matatizo makubwa. Kwa hiyo atarbia, lazima tufanye malezi mazuri kwa mujibu alivyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho mwisho nasema tujiimarishe vile vile kiuchumi. Tumekuwa tukipiga kelele sana Waislamu kuhusiana na swala la uchumi. Sasa shekhe wangu, wewe umekaa hutafuti chochote alafu wataka upate, utapataje? Yaani hulimi, hufanyi biashara, hufanyi kazi, umetaatali, umekaa papo hapo ulipo, alafu wataka upate, wapataje? Kwa mfano famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Mwenyezi Mungu anatuhimiza kutafuta riziki. Hata bwana mkubwa Saidna Umar anasema asijikalie mmoja wenu bila kutafuta riziki ya halal. Akisha akasema Allahumma rzuqni, e Mwenyezi Mungu nipe, Mungu nipe. Waqad alima anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, na hali ya kuwa anajua kwamba mvua mbingu hainyeshi mvua ya dhahabu wala fedha. Ajikalia, simuone mtu anajikalia ovyo ovyo hapa. Saidna Umar anawaambia watu raia wake, yeye kama kiongozi wa Waislamu, asijikalie mtu hivi bila kutafuta riziki. Kisha akanyosha mikono juu, Mwenyezi Mungu nipe, Mungu nipe. Akupe nini? Umekaa hapo hapo. Alafu kifika wakati unakwenda kufanya ibada kweli. Kufanya ibada sawa, unatakiwa kufanya ibada, lakini ukitoka kule unaenda kula wapi? Kwa mfano, si ndio unapotafuta nyumba ya mtu unakwenda kudusa. Unakwenda kudusa tu, hamjambo hapa, asalamu alaykum. Sheikh, fanya kazi, usile vyakula vya watu bila kufanya kazi. Alafu unajitia mcha Mungu. Mcha Mungu mmoja ni kufanya kazi, ni mcha Mungu. Lakini jingine, turudi katika upande wa misikiti na madrasa. Tulikuwa na ile slogan yetu ya jitambue badilika. Sasa hivi Waislamu tujitambue, kila mmoja kwa nafasi yake. Ujitambue wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini, na afu ubadilike baada ya hapo. Usikae katika ile hali ya mazoea uliokuwa nayo toka zamani. Badilika sasa, na kubadilika kupo. Kubadilika kupo. Kwa hiyo misikiti yetu sasa ianzishe vyanzo vya uchumi na kipato ili ziweze kujitegemea badala ya kutegemea wafadhili tu peke yake. Alafu watu magomvi yanakuwa mengi, hata akionekana mtu kaingia lakini anahesabika kwamba ana uwezo, ni tajiri, kisha kanongona na imamu tu, hata kama hakumpa chochote, labda anampa anwani tu, akitoka pale si ugomvi wake huo msikitini, kapewa pesa hata kutuletea mchezo hapa. Kwanza administration haitaki namna hiyo, tutamfukuza sisi. Mambo kama haya tuyaache Waislamu. Kadhalika madrasa nazo vile vile jitengezee utaratibu wa kuweza kupata vipato. Lakini madrasa zifundishe sana elimu ya dini ili vijana wetu waweze kuijua dini yao vizuri, baadaye tupate mashehe wazuri Wasiokuwa na tatizo katika kuwaletea maendeleo Waislamu. Lakini pia wasome na elimu hii ya secular ambayo kwamba inaweza kutusaidia katika masuala mbalimbali ya kuendesha maisha katika huu uso wa ardhi, kwa sababu tunaishi juu ya ardhi, kunahitajika. Wewe kusema mimi mcha Mungu bwana, sitaki chochote mimi kazi yangu mimi ni kuupa nyongo ulimwengu. Sawa, kupa nyongo inaeleweka, ni taratibu nzuri, lakini kupa nyongo kwenyewe si kukosa kitu. Haijasemwa hivyo, ni tafsiri isiyokuwa sawa sawa hiyo, kwamba mimi ninaupa sana mgongo, mimi zahid naupa sana mgongo ulimwengu. Si mimi ukiona kibisa tamaa, vitu vyote sina haja navyo, na mimi mwenyewe amejipunzikia. Umejipunzikia au huna? Maana kuna kukosa na zahidi. Yule mwenye kuupa nyongo ulimwengu hasa ni yule mtu ambaye ana kitu kisha hajali kile kitu, anaendelea na kumcha Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana gari wala shughuliki na gari, gari halimfanyi asiswali. Ana mashamba, mashamba hayamfanyi asiswali. Ana kila kitu wala hakimfanyi asiswali. Huyo ndio zahidi. Sio wewe huna kabisa, huna chochote, afa mimi si mtu wa mchezo, siangalie mambo kama haya. Kwa hiyo Waislamu turejee katika kujitambua na kubadilika. Kwa hiyo tujenge ucha Mungu. Lakini pia niwahimize na niwanasihi wenye uwezo na matajiri katika nchi kuweza kusaidia sana sekta ya dini na kuwasaidia walimu, kwa sababu hilo limo ndani ya mafundisho yetu ya Uislamu.